Anakuja anaenda, bana mheshimiwa, mimi nataka kukopa. Mwingine maneno ya kwetu Makunduchi, hata hiyo pikipiki haikumkaza ye, haoni kwake kama ni issue, lakini anachotaka, kuna jambo analitaka kama masheha wetu. Nataka nikwambie, katika watu ambao viongozi ambao mkiwaona vile wanafanya kazi kwa mori na ari, ni kwa sababu serikali yao inawajali, si wao si madiwani na wao ndio. Mkisikia hizi sherehe sherehe sasa hivi tumeboresha mambo mengi katika maeneo hayo. Sasa kama pengine kuna sheha anataka pikipiki au kukopa gari, wako masheha wetu wengine sisi. Mimi nitoe mfano mzuri tu, sheha wangu kule naye ninakokaa kule Bifao, kumtaja si haramu. Mmoja ambaye kataka gari kakopa, anazoelea taka pale, anafanya business kule vizuri tu, na mie hupenda masheha wengine wamuige yule mama, anafanya kazi vizuri sana, kanunua gari ya kwanza, gari ya pili. Kwa hiyo masheha kwa mnavyoona vile, msiwa underestimate, wanao uwezo, wakitaka kukopa wanaweza kukopa, lakini kama kuna kitu cha ziada wanahitaji kupitia ngazi zao za juu, wakuu wa mikoa na wilaya, tuna mfumo mzuri ambao wao tunawatumia katika kuona wanapatiwa zile huduma. Lakini kwa sasa tulisema priority kwao ni ofisi. Asikwambie mtu yale maisha yale ya kwamba mtu anaweza akawa na gari 10 hana nyumba, mtihani kweli kweli. Na ofisi ndiyo heshima ya kiongozi. Kwanza tuanze na ofisi. Huko tunakotokea nyuma hatukuwa na ofisi. Leo kuna sheria kama mnavyo 388, sio sheria kidogo. Tumesema heshima yao ya kwanza wawe na maofisi. Yako maeneo tunahangaika kama mnavyojua Zanzibar ilivyo sasa. Yako maeneo tunafanikiwa kupata hata na viwanja, kuna maeneo tunatafuta viwanja, kuna maeneo tunataona, lakini kila mmoja lazima awe na ofisi. Ukiwa na ofisi, changamoto zote zinaishia pale. Yale mambo ya ofisi kuwa kwenye nyumba yake, hii sasa tunataka kuondokana nayo. Kwa hiyo nawaomba waandishi kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ni shuhuda wa hayo. Tumetoka huko tunakotoka, ofisi zetu, ofisi nzuri, nyie nyote ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi mnaijua, ofisi ya mkuu wa wilaya Kusini nzuri nilokuwa nimekaa kuliko ya mkoa Mjini Magharibi Unguja. Ukweli ni huo. Leo rais wetu amekuja na ametuelekeza kwamba anataka miradi hii ya ofisi za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa zijengwe kwa mkumbo mmoja kama vile zilivyojengwa Wizara ya Elimu, zilivyojengwa Wizara ya Afya, ndio tunakokwenda huko. Kwa hiyo lazima tumpigie makofi mengi ya heshima Mheshimiwa Rais wetu. Sasa hivi ameona kwamba ile kujenga leo tumejenga sijui hapa, kesho tumejenga hapa. Tukiingia kwenye mfumo wa kujenga tunajenga kote. Na bado narudia tena, nyinyi wenyewe Sheikh Rashid, ilikuwa kirohoroho unasema ndo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Yani bora ile ya Kusini Pemba ile ya gorofa nzuri kuliko ile pale. Siwezi kumwacha mrithi wangu bado anakaa kwenye eneo kama lile ambalo mimi nimekaa limeota magogo pembeni. Sasa serikali leo inakuja na miundo mbinu ya masheha, miundo mbinu kwa ajili ya wakuu wa mikoa wote watano, wakuu wa wilaya wote wilaya 11. Hiyo ni maendeleo makubwa na hatua tumeshaanza. Kwa hiyo hii yaonekane kuwa ni mambo makubwa ambayo kwa kweli yanatia moyo na hata wao. Maana nimeshawaambia mimi masheha wangu tunakoenda, sitaki kukuona wewe mwananchi wako amekuja, wewe ataka umevaa huku mguu papa huku mguu nguru kiatu, unakuja very smart. Wewe sheha bwana, wewe kiongozi. Sasa sitaki kesho aje aniulize sawa mheshimiwa, lakini ofisi bado natumia nyumbani. Ndio maana Mheshimiwa Rais wetu katika kipindi hichi cha siku 100 amekuja na kasi kubwa ya kuanza mchakato na baadhi ya maeneo mengine Kwa hiyo swala la usafiri, Brother Rashid, hilo bado lina uwanja mpana kwao. Wengine wanatumia kwa kukopa kuwawezesha, tunawapeleka humo kwenye kuwezesha. Wengine wanatumia njia za kuja na sisi tuwasaidie mawazo kufanya jambo hili. Dada yangu Rahma, mwanafunzi wangu, yeye wanipasha aliuliza kuhusiana na wallahi hili jambo hili wallahi, basi tu kwa sababu umeniuliza, lakini Ramadhani kujibu masuala haya na kuazika kidogo. Ndio maana hata barazani umeona nimelijibu mapema, lakini basi nitajibu kwa sababu ndio umeniuliza.
Unasema kwamba kuna bodi ya vileo imeanza, yani umekuja na swala la kwa nini labda watu wanauza biashara hizi mchana. Kwa mujibu wa sheria, Ramadhani, hata kama serikali imekupa kibali, naomba hii muichukue kwa herufi kubwa sana.